Naam, nimeweza kusogezea jinsi ya kufanya mapenzi na muweze kufika nyote kileleni kwa pamoja. Hii ni mbinu mojawapo ambayo itafanya nyote kwa mkojoe kwa pamoja kutokana na kufikishana kileleni, na pia utafata hizi hatua ambazo nitaweza kuelekeza ili uweze kutazama namna gani ya kuweza kupata video za kutombana, na pia hakikisha unafuata hizi hatua ili nyote kwa pamoja muweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi. Namba moja, hakikisha mnapapasana nyote kwa fundi. Sio vizuri mwanamke, hususan wanawake wana tabia fulani, ukiwa unampapasa mara nyingi wanakuwa tuli. Kwa hiyo ni vizuri zote muweze kupapasana ili muweze kufanya yote kwa pamoja, muweze kukojoa kwa haraka zaidi. Namba mbili, tumia mafuta KY ama mafuta ya nazi kuleta mnato kwenye uke na uboo. Unapofanya hivi itapelekea nyote kwa pamoja iwe njia rahisi ya kuweza kufika kileleni kwa haraka zaidi, kwa sababu kutakuwa kuna mnato fulani. Namba tatu, ingiza uume kama hutaki kuingiza. Yaani unaingiza uume kama taratibu taratibu, hali hiyo itafanya mwanamke aweze kunogewa na wewe pia uweze kunogewa kwa haraka zaidi. Na namba nne, katika mauno kwa wewe mwanamke, kama unataka kuutoa uboo, wakati unapokuwa unaingiza uume wa mwanaume, hakikisha wewe mwanamke unakata mauno kama vile unataka kumsukuma mwanaume aliyo nyote kwa pamoja mtanogewa zaidi. Na namba tano, mnyonye matiti ukiwa unapapasa mbavu. Uume unapokuwa katika uke mwanamke, hakikisha unakuwa unapapasa matiti na pia unanyonya mbavu za mwanamke, hali hiyo itafanya nyote kwa pamoja muweze kupagawa zaidi. Namba sita, chezea pumbo kwa ufundi kama unazibinya, hali hiyo itamfanya mwanaume aweze kupagawa zaidi. Na namba saba, epuka kutumia nguvu wakati una pump. Hali hii imewafanya wanaume wengi kukojoa kwa haraka zaidi, kwa sababu unapopump kwa haraka zaidi itafanya mwanamke au uweze kukojoa kwa haraka zaidi. Kwa ushauri na video za staili za kutombana, tumia ujumbe WhatsApp kwa namba 0713728736 utapata ushauri pamoja na video za mafunzo ya.